Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, leo da Yanga Africa wanaenda kuwakilisha taifa letu. Nataka niseme, ukizaa mtoto anafanya vizuri, jukumu lako ni kumwombea dua. Tunawaombea dua sana da Yanga Africa,
Bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha 22 ambapo kimeendelea tena leo tarehe 10 mwezi wa 5 2023 huko katika makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na wabunge wameendelea kuchangia mada wizara mbalimbali.
si mshindani. Mheshimiwa Naibu Spika, leo da Yanga Africa wanaenda kuwakilisha taifa letu. Nataka niseme, ukizaa mtoto anafanya vizuri, jukumu lako ni kumwombea dua. Tunawaombea dua sana da Yanga Africa. Lakini kwa namna ya kipekee nipongeze Simba Sports Club. Tumejitahidi sana, lakini tujipange zaidi katika ligi ya msimu ujao, tuendelee kuupiga mwingi na sisi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo ya utangulizi, napenda sasa kuchukua fursa hii kuwasilisha hotuba ya bajeti ya wizara yangu yenye maeneo makuu matano ambayo hali ya sekta ya bilioni 1.97 kimetumika kulipa fidia kwa wananchi wapatao 1364 kati ya wananchi 1395 waliofanyiwa uthamini. Aidha, taratibu za kuwapata wakandarasi kwa ajili ya ujenzi wa mradi zinaendelea na utekelezaji unatarajiwa kuanza katika mwaka 2023-2024. Mradi wa kuboresha huduma ya maji katika miji 28. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeanza utekelezaji wa mradi wa uboreshaji wa huduma ya maji katika miji 28 unaogharimu shilingi trilioni 1.48. Wakandarasi kwa ajili ya ujenzi wa mradi wamepatikana na wameanza maandalizi ya awali maeneo ya ujenzi pamoja na kukamilisha kazi ya usanifu. Miji itakayonufaisha na mradi huu ni Kilwa, Masoko na Nyumbu, Makonde, Njombe, Makambako, Wanging'ombe, Ifakara, Chunya, Rujewa, Singida, Kiomboi, Manyoni, Chamwino, Chemba, Mugumu, Serengeti, Tarime, Rorya, Sikonge, Urambo, Kaliua, Kasulu, Mpanda, Songea, Geita, Chato, Kayanga, Mafinga, Handeni, Korogwe, Muheza na hadi Pangani. Mheshimiwa Naibu Spika, yapaswa kushukuru kwa kila jambo. Eneo ambalo sisi Wizara ya Maji bunge lako lilitukalia kooni ni eneo la miji 28. Lakini kwa namna ya kipekee nitumie nafasi hii kumshukuru sana rais wetu kwa kuukwamua mradi huu. Leo hii nazungumza mbele ya waheshimiwa wabunge, nataka niwaambie, ukiona giza linatanda ujue kumekucha. Leo wakandarasi ambao wanautekeleza mradi huu wa miji 28 leo tunao na wameshalipwa advance payment. Ni waombe waheshimiwa wabunge, huu ni mradi ambao unaenda kutatua matatizo ya maji kwa kiwango kikubwa. Twende tukausimamie kwa pamoja ili kuhakikisha azma ya rais wetu ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inakwenda kutimilika. Miradi ya maji katika miji mingine. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi mingi inatekelezwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika miji na majiji, mfano Arusha, Tanga, manispaa za Morogoro, Shinyanga hadi Mtwara, Mikindani na miji wa Tunduma, Tinde mpaka Shelui. Maelezo ya kina kuhusu huduma ya maji safi na usafi wa mazingira mijini yanapatikana katika ukurasa wa 41 hadi 56 wa kitabu cha hotuba ya bajeti. Mafanikio ya miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita katika sekta ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha miaka miwili 2021 hadi 2022 ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa wa wananchi wake mwenye dhamira njema ya kumtua mama ndoo kichwani, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mafanikio makubwa yamepatikana katika sekta ya maji. Mafanikio hayo ni pamoja na mageuzi makubwa ya kiutendaji yaliyofanyika kwa watumishi 9422 waliopo ambao wamechangia mafanikio makubwa ya sekta kutokana na kuwa na ari ya kazi, kujituma, weledi na kubeba maono mema ya rais wetu ya kumtua mama ndoo kichwani. Mheshimiwa Naibu Spika, ikumbukwe tarehe 22 mwezi wa 4 rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alihutubia katika bunge lako tukufu na alitoa maelekezo mahususi katika wizara yetu ya maji. Alisema kwamba yeye ni mama, hataki kusikia wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Nataka nikuhakikishie baada ya maelekezo yale, Mheshimiwa Naibu Spika, wizara ya maji imebadilika sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, watendaji wa Wizara ya Maji wanafanya kazi kubwa. Waheshimiwa wabunge, hapa tuwapongeze sana maaskari wetu wa wizara yetu ya maji. Hata maeneo ambayo hayajawahi kuona maji leo yanapata maji. Mheshimiwa Naibu Spika, leo ukenda zako Mafia hadi Jibondo leo wanapata maji kwenye visiwa. Leo ukenda zako Isimani kwa Mheshimiwa Lukuvi hadi eneo la kijiji cha Malenga Makali ambao hawajawahi kuona maji leo wanapata huduma ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, mafanikio ya serikali ya awamu ya sita katika miaka miwili hii ni kukamilika kwa miradi 1373 ya usambazaji maji inayotoa huduma katika vijiji 2649 na kufikisha jumla ya vijiji 9737 vinavyopata huduma ya maji nchini. Kukamilika kwa miradi 80 ya usambazaji maji mjini ambayo inatoa huduma kwa wananchi 4,305,801. Kukamuliwa kwa miradi 157 kati ya 177. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa na miradi ambayo miaka ya nyuma ambayo imejengwa imekamilika lakini haitoi maji. Miradi ile ilikuwa inaitwa chechefu. Tangu tuundwe kwa RUWASA tulibainisha miradi 177. Ndani ya muda mfupi miradi 157 tumeweza kuikwamua na wananchi wanaweza kupata huduma ya maji safi na salama. Eneo lingine ni kuanzishwa kwa mfumo wa takwimu wa miradi kwa maana Maji App na mfumo wa usimamizi wa ankara za maji, yani Unified Billing System. Kuongezeka kwa maabara za ubora wa maji zenye hadhi ya ithibati kutoka maabara moja ya Mwanza iliyokuwepo mwaka 2021 hadi kufikia maabara 7. Maabara hizo ni Singida, Shinyanga, Kigoma, Bukoba, Musoma na Dar es Salaam. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kuanza kwa ujenzi wa mabwawa ya Kidunda na Farkwa na mradi ambao umekwama kwa muda mrefu wa Same Mwanga. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, leo tunaona kabisa katika nchi yetu ya Tanzania tuna takribani vijiji 12,318, lakini kwa muda mpaka sasa tumeweza kuvifikia vijiji 9737. Tuna vijiji takribani 3000 ambavyo tunatakiwa tuongeze jitihada ili kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata miradi rasmi ili kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha vijiji hivi 3000 vilivyobakia tunavifikia na kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi na salama, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametununulia magari ya uchimbaji visima zaidi ya 25 katika kuhakikisha kila mkoa tunakwenda kuhakikisha tunalipatia gari hili. Mheshimiwa Naibu Spika, maelekezo ambayo tumeyatoa kwa wahandisi wa maji ya mkoa na wilaya, katika kila kijiji ambacho tutachimba maji wanaweza kupata kisima kwa kupata maji, tutakwenda kuchimba kisima. Na maeneo ambapo tunaona tumechimba kisima hatupati maji, tutachimba mabwawa. Kwa mfano eneo la Kiteto tumefanya jitihada nyingi kuhakikisha kwamba watu wanapata maji kwa uchimbaji wa visima, lakini eneo hili linahitaji mabwawa. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, tunakwenda kuchimba mabwawa. Eneo la Meatu ambao tumepata tabu kwa muda mrefu, nataka nimtie moyo ndugu yangu na mama yangu Mheshimiwa mbunge wa Meatu, tumejipanga vizuri, mitambo seti 5 tumepata, tunakwenda kuishakaza Meatu ili kuhakikisha wananchi wa Meatu wanaenda kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Naibu Spika, kufanyika kwa marekebisho namba 8 ya mwaka 2022 na sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji namba 11 ya mwaka 2009 ili kuimarisha usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, Wizara ya Maji ilipotoka tumetoka mbali sana. Waheshimiwa wabunge, Wizara ya Maji ilikuwa wizara ya kero na lawama. Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, kimfaacho mtu chake. Tumempata rais wetu Samia Suluhu Hassan, lazima tumtumie kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji. Rais Samia Suluhu Hassan hapatikani kila mahali. Aina ya Rais Samia Suluhu Hassan hawapatikani kila wakati. Naomba tushirikiane naye ili kuhakikisha kwamba dhamira yake njema ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika na kuhakikisha azma ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, itakapofika 2025 85% ya upatikanaji wa maji vijijini na 95% ya upatikanaji wa maji mjini inatekelezeka. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto zilizojitokeza na hatua zilizochukuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto kubwa zinazoikabili sekta ya maji ni mahitaji makubwa ya fedha za uwekezaji kwenye miradi mikubwa, hasa miradi ya kimkakati, uharibifu wa vyanzo vya maji unaotokana na uvamizi na uchafuzi na mabadiliko ya tabia ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukabiliana na changamoto hizo, hatua mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa zikiwemo kuendelea kufufua, kutafuta fedha Kwa ajili ya kutekeleza miradi mikubwa ya maji, kushirikiana na wadau katika kutekeleza uhifadhi na udhibiti wa uchafuzi wa vyanzo vya maji na kutekeleza miradi ya maji ambayo itatumia vyanzo vya maji vya uhakika. Mheshimiwa Naibu Spika, maelekezo na maono ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kwenda kutumia rasilimali za maji toshelevu, kwenda kutumia maziwa, kwenda kutumia mito mikubwa ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua matatizo kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu Mwenyezi Mungu ameijalia. Leo ukienda kanda ya ziwa tuna ziwa Victoria, ukaenda eneo la Kigoma, ukaenda eneo la Katavi, ukaenda eneo la Rukwa tuna ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Naibu Spika, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha tunakwenda kutumia rasilimali toshelevu ili kuhakikisha tunakwenda kutatua changamoto kwa wananchi. Na kazi hii Mheshimiwa Naibu Spika tumeshaianza. Tumeweza kuyatoa maji ya ziwa Victoria, tumeyapeleka.